Wanaokusanya uchafu majumbani wakitupa taka kwenye dampo lililopo katikati ya mji, eneo la soko kuu, huku wananchi wakilalamikia utendaji kazi mbovu kwa watumishi wa serikali kitengo cha afya ambao wamefumbia macho hali hiyo.
Kuwafikisha mahakamani ni kwamba sisi tunazurika. Mkurugenzi analiona hili, wanakuja kununua mboga hapa, wanaliona hili lakini hawalifanyii kazi. Bwana afya anakuja hapa analiona hili lakini halifanyii kazi. Labda wanataka sisi tufwe.
Ni uzembe wa viongozi kuangalia mapato badala ya kuangalia jamii inaishije. Mmojawapo kutekeleza swala kama hili la kutoa uchafu, wanatoa wakandarasi ambao inawezekana hawana kitendea kazi, na ndio maana uzembe kama unapatikana. Kwa hiyo viongozi kama viongozi hili wanalitambua, na ndio maana hawalisemei, kwa sababu wanalijua huu ni uzembe wao, kwa sababu wanawapa contract watu wao.
Akizungumza na ITV, mmoja wa watumishi wanaokusanya uchafu majumbani akiwa katika dampo amesema wenye mamlaka ya kuhamisha uchafu huo ni wazabuni. Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita Bwana Benson Mpangalukela amekiri kushindwa kudhibiti hali hiyo ya uchafuzi katikati ya mji kwa madai kwamba aliyepewa zabuni hana vitendea kazi.
Sisi huwa tunafanya kazi katika idara ya afya kinga. Kwa hiyo sisi hapa tunakusanya takataka mitaani, ndio tunaleta hapa. Tukileta hapa ndio linakuja gari linapeleka mahali panapohusika.
Tunaomba radhi kwa sababu hali hiyo imetokea kipindi ambacho kwa kweli pia tulikuwa hatuna fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Bahati mbaya sana ni kwamba hatuna gari. Tuna gari moja ambayo hilo gari moja liliharibika kabisa. Mimi nafikiria kwamba jukumu la usafi katika mji sio tu la halmashauri peke yake, la wananchi, watu wanaoishi mle, mashirika yanayoishi mle, wahisani kama wapo, wote hilo jukumu lao ni jukumu la usafi ni lao. Kwa hiyo mimi nawahamasisha tu watu watusaidie.
Mtazamaji, hii ndiyo hali halisi iliyopo katikati ya mji wa Geita, hali iliyosababisha wananchi kusema kwamba wanatarajia kuifikisha mahakamani halmashauri ya mji wa Geita. Kutoka mkoani Geita, Cosmas Makongo wa ITV.